Juzi nikasema Biblia inasema kwamba nimewaandikia nyinyi vijana kwa sababu mna nguvu. Tumia nguvu zako ukiwa kijana. Vijana wengi wanapoteza nguvu, halafu wakiwa wazee wanataabika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Muulize huyu mzee, huyu mtume hapo unayemuona huyu. Huyu ni mtu mzima hapa sasa hivi. Muulize hiyo miaka aliyotumia vibaya na miaka aliyokaa kwa Yesu. Ina maana angekaa huko duniani. Unaona? Unafikiri angekuwa hivi? Lakini alipokuja kwa Yesu, ile miaka yake ya duniani ikarejeshwa. Akasema ujana wako utarejeshwa kama nini? Kama tai. Kwa hiyo, hiyo nafasi uliyoipata itumie sawa sawa. Tena kuanzia leo ujipange vizuri. Umwambie shetani wewe ni muongo. Kwani hujaona watu walioharibu maisha? Kuna soma tu watu waliotoka hapa ambao wameharibu maisha. Kwamba fulani ametoka hapa, mtazame maisha yake, alafu jitazame na wewe. Alafu yale maisha yakupendeze wewe. Yakikupendeza wewe, nenda. Alafu pia unakufa mapema. Kama ulikuwa hujui, unakufa mapema. Lakini hapa miaka yako inaimarishwa. Tena unajitabiria kabisa. Unasema Daudi, Daudi wewe ulileta uchokozi. Unasema eti miaka ya mwanadamu ni 70 akiwa na nguvu. Na Mungu alisemaje? Mungu alisema miaka ya mwanadamu ni 120. Kwa hiyo usijitabirie mimi naishi miaka 120 na ziada itakuwa mbele. Tatizo ni kwa sababu unaogopa. Unaona? Sasa nitakuwa mzee. Ngoja nikwambie, ukikaa kwa Yesu hivyo hivyo na neno hivi hivi, utajikuta una miaka 70, una miaka 80, uko hivyo hivyo.